Mimi kwa majina naitwa Omar Kipanga, ni mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Sisi tuna kata 8, tuna vijiji 23, tuna vitongoji 136. Leo tunavyozungumza hapa tuna vijiji vyetu vya visiwani ambavyo ni vijiji vya Chole, kijiji cha Juani na kijiji cha Jibondo. Vijiji hivi havijawahi kufikiwa na huduma ya umeme toka ulimwengu huu uumbwe. Ni kwa mara ya kwanza na ni katika utawala huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaomba tuudhirishie umma wa wana Mafia, lakini umma wa Tanzania. Hivi tunavyozungumza, ile marine cable ambayo itatoa umeme katika kitongoji chetu cha Utende kupeleka katika kijiji cha Chole, miundombinu hiyo sasa imekamilika. Marine cable ile sasa imeshalazwa na sasa kwa mara ya kwanza umeme unakwenda kuwashwa katika kijiji chetu cha Chole, lakini baadaye utafanyiwa extension kwa maana ya kupanuliwa kupelekwa katika kijiji cha Juani, lakini baadaye utakwenda katika kijiji cha mwisho katika kijiji cha Jibondo. Vijiji hivi vyote vina wakazi zaidi ya 7,000 kwa ujumla wake. Na huduma hii hawajaipata toka uhuru wetu na toka ulimwengu huu kuumbwa. Kwa hiyo kipekee tutoe pongezi, lakini tutoe shukurani za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kwa kulisimamia jambo hili na watendaji wote wa TANESCO pamoja na REA kwa kuhakikisha wamefanya kazi hii vizuri. Mradi huu una thamani ya zaidi ya bilioni 2.5. Mheshimiwa Rais ametoa fedha hii, kazi hii imefanyika na wananchi wetu sasa watanufaika na umeme huu kwa shughuli zao mbalimbali, watanufaika na umeme huu kwa katika kustawisha maisha yao ya kila siku na maendeleo yao kwa ujumla. Kwa hiyo kipekee tuwashukuru sana, na sisi kwa niaba ya wananchi wa Mafia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwahidi tutaendelea kuutunza mradi huu, lakini tutaenda kutumia manufaa ya umeme huu na mradi huu ili kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yanaendelea kupanuka kwa ajili utaweza kusaidia kwenye zile shughuli ambazo tunazifanya za kila siku katika masuala ya uvuvi, ambayo itatusaidia hata zile bidhaa tunazokwenda kuvua tunaweza kuhifadhi katika mazingira ambayo ni yanaweza kukaa kwa muda mrefu ili kabla ya kufika sokoni.
Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye ni Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko, wizara kwa ujumla inayoongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini watendaji, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Nishati, Mkurugenzi Mtendaji wa TANESCO, viongozi wote wa shirika, viongozi wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, tunawashukuru sana kwa jitihada ambazo zimeonyeshwa kuhakikisha kwamba tunawaletea umeme wananchi wa kijiji hiki cha Chole. Mradi huu umefanyika chini ya TANESCO lakini kupitia mkandarasi Nakuloi ambaye amefanya kazi hii, na sasa tunaelekea kuwasha umeme. Mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 3.2 na ni kebo ambayo inapita chini ya bahari, inapita chini ya bahari, na ni mradi ambao tumeweka kwa urefu wa kilomita 1 na mita 170 kuanzia kule kwenye kijiji cha Utende Mafia hadi kufika Chole. Na tutakapofika hapa Chole tutaweza kuunga wananchi umeme, kuunganishia umeme wananchi wapatao 250. Lakini pia yeyote yule ambaye atajitokeza anaweza akapata umeme. Kwa hiyo ni idadi ya kuanzia ambayo tunaamini wananchi zaidi ya 250 watapata umeme. Lakini pia tukitoka hapa tutapeleka umeme huu kwenye kisiwa kingine cha Jibondo. Kwa hiyo hii ni njia wananchi hapa watapata umeme, lakini pia Jibondo wananchi zaidi ya 500, kaya zaidi ya 500 zinaweza zikapata umeme kupitia huku. Kwa hiyo hapa ni mwanzo, lakini pia tunaendelea na kwingine. Mradi huu ni wa gharama kubwa. Tunaomba wananchi kwanza wajitokeze waweze kuunganisha umeme ili yale makusudi yaliyokusudiwa Kwamba wananchi waweze kupata umeme yawafikie, kwa sababu lengo sio kuleta cable tu, lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata umeme. Kwa hiyo wajitokeze tuweze kuwaunganishia umeme, lakini pia tulinde waya huu usiharibiwe na mtu yoyote, kwa sababu gharama ya mradi ni kubwa sana. Kwa hiyo tukiwa walinzi wazuri kuanzia kwenye huu waya ambao ni submarine cable na mpaka kwenye transformer mpaka miundombinu yoyote ile ambayo imekuja kuwapelekea wananchi umeme, basi tutakuwa mabalozi wazuri na tutaweza kufaidika na kile ambacho kimeletwa. Kwa hiyo nitoe wito wananchi tushirikiane kuhakikisha kwamba tunalinda miundombinu yetu. Wa hii cable ni mita 1170 ambayo ni sawa na kilomita 1.117.
Naitwa Juma Salum, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kwanza tangu nchi yetu upate uhuru, Mafia ina visiwa karibu vinane. Visiwa vikubwa vinavyokaliwa na watu ni kisiwa cha Jibondo, Chole pamoja na Juani. Kwa mara ya kwanza hivi visiwa vinakwenda kupata huduma ya umeme. Ni faraja kubwa kwetu sisi viongozi na kwa wananchi wote wa maeneo hayo. Sasa TANESCO inakwenda kuangazia maisha yao katika maeneo yale. Na niseme jambo moja, jambo la kushukuru, kisiwa cha Juani ni kisiwa ambacho kina potential kubwa sana. Lakini kile kisiwa ni kama vile hakikaliwi na watu. Changamoto kubwa ilikuwa kwamba kile kisiwa miundombinu ilikuwa haipo kabisa. Ukiacha miundombinu ya serikali ambayo ni shule na zahanati, miundombinu mingine yote ya serikali kwenye kisiwa kile hakipo. Hakuna barabara, hakuna viwanja vya ndege, hakuna magari, lakini TANESCO kwa mara ya kwanza wanaamua kupeleka umeme. Nadhani ni faraja kubwa na ni jambo ambalo tunaishukuru serikali ya CCM chini ya mwenyekiti wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kulifanya hili na kuweka historia kwa mara ya kwanza katika wilaya yetu. Tufikisheni salamu zetu. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante serikali.
Kwa jina anaitwa Rajabu Madogo Haule, ni meneja wa wilaya ya Mafia. Kwenye mradi huu tumepata manufaa, mwitikio ni mzuri, karibia 80% wameshafanya wiring. Lakini kuwepo kwa mradi huu kumefungua fursa nyingi mno. Ya kwanza itakuwa ni kuongezeka kwa thamani ya ardhi kwenye maeneo haya, lakini fursa ya pili ni vijana wengi sasa wataweza kutoka Chole kukimbilia maeneo mengine, wengi watabaki kuwa hapa na kufanya shughuli zao ndogo ndogo. Fursa nyingine ni watalii na wageni mbalimbali na wawekezaji wataweza kuja kuwekeza Chole. Kwa hiyo kuna manufaa mengi sana ya mradi huu.
Kwa Mhandisi Celestine Gongo, ni meneja wa mradi wa kuleta umeme Chole. Kwanza naishukuru serikali kupitia TANESCO kwanza kwa kunipa kazi ya kuleta umeme katika kijiji cha Chole. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 3.2 na una component tatu. Component ya kwanza ilikuwa ni kujenga line, overhead line ambayo iko kama kwa ng'ambo ya Utende ni kama mita 300 na huku Chole ni mita 965. Alafu kuna component ya pili ni submarine cable. Submarine cable ina urefu wa jumla ya kilomita 1.3 ambayo tayari tumeshailaza, na component ya tatu ni network ya kuwapelekea wateja umeme majumbani, LV distribution network ambayo ina urefu wa kilomita 7. Network zote hizi zimekamilika, kinachosubiriwa tu ni kuwasha.
Naitwa Ali Rashid Mgeni, mwenyekiti wa kijiji cha Chole. Sisi tumefurahi sana kwa sababu hatujawahi kuwa tangu uhuru tumepata uhuru hapa hamna umeme. Na hiyo ni kama ni ndoto. Hakuna mtu aliamini. Sisi maanake mara ya kwanza tuliambiwa utapita nyaya zitapita juu. Baadaye tukaambiwa kuna umeme wa upepo, baadaye tukaambiwa solar power kubwa kubwa tu zitafungwa. Lakini zote zilikuwa ni maneno tu. Lakini engineer huyu manager TANESCO kuna mwaka fulani hapa kama mwaka juzi anaweza kusema alikuja, aliporipoti hapa akaniambia sisi tunataka kushauri hapa umeme mpite baharini. Kwa hiyo mimi nitasimamia. Akasema pale, akasema mimi pale bado nilikuwa naota ndoto tu. Lakini baadaye akaja kweli, akaja mwaka jana hapa tukafanya mikutano kwa wananchi kijijini kuhamasisha, tukaambia umeme utapita baharini na mtapata umeme. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kweli, ndoto imekuwa kweli. Kila mtu anashukuru, na sisi tutakuwa kama wenzetu. Wenzetu wameendelea sana, teknolojia mbalimbali zinakwenda kwenye eneo lao.
Tunaambiwa mashuleni wanatakiwa watumie umeme, huduma za afya pale wakati mwingine wazazi wanashindwa namna ya kujifungua pale umeme unakuwa hakuna. Sasa yote hiyo huduma hizo zinaenda kuboreka. Na maisha ya kijamii, sisi wakati mwingine tunaenda kununua samaki kule Utende, unaona, kwa sababu hatuwezi kuhifadhi samaki hapa kwa muda wote. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kupata samaki kitoweo kwa uzuri zaidi. Na maeneo mbalimbali ya maji baridi ambao vijana wengi wanatamani kunywa maji baridi, soda baridi, hapa zinakuwa shida. Kwa hiyo yote hiyo inakwenda kubadilika. Kwa hiyo sisi tunashukuru na sisi tutaishi kama wenzetu. Ni maendeleo makubwa sana kwa miaka tangu uhuru kuja kupata umeme. Kwa hiyo ni kama ndoto ambayo imekuwa kweli, tunashukuru.
Faki, lakini maarufu naitwa Albadawi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia. Leo tunapeleka umeme katika visiwa vya Chole, kisiwa cha Jibondo na kisiwa cha Juani, kitu ambacho hakuna mtu wa Mafia aliwahi kufikiria kwamba kuna siku tutavusha umeme kilomita 5 kwenda kisiwa cha Chole, kilomita 2 kwenda kisiwa cha Juani, kilomita 7 kwenda kisiwa cha Jibondo. Lakini leo TANESCO wanavusha umeme, wanapeleka katika visiwa ambavyo viko mbali na kisiwa kikubwa. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, na kwa dhati tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli anaupiga mwingi katika mambo yote, katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, katika miradi yote ya kimkakati. Tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuleta fedha nyingi katika miradi yote ikiwemo bilioni 3.2 ambayo inakwenda kukamilisha mradi huu wa umeme Chole, Jibondo na Juani. Shukrani sana TANESCO, tunawapongeza sana. Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na nyinyi.
Ahmadi Shehali ni mkazi wa kisiwa cha Chole Mafia. Hapa bwana, ndo mara yetu ya kwanza kuona umeme wa TANESCO kama hivyo, kwa sababu tulikuwa tunatumia sola. Kila mtu mwenye uwezo lakini anatumia sola, lakini asiokuwa na uwezo anatumia vibatari vile vya zamani, mafuta ya taa, nani ule utambi tunatumia hivyo. Lakini sasa hivi tunauona tuko wenzetu kule Mafia, sababu sio mbali hapa na sisi tunaona kule, lakini sasa hivi tutauona Chole moja kwa moja ndani ya nyumbani kwangu mimi nitauona umeme. Na sisi hii fursa naifurahi sana, watu wa Chole wameipokea 85% watu tayari wameshapeleka na washajiunganisha ndani nyumbani mwao. 85% watu wa Chole tayari wao wameshapeleka nani, washajiunga bado washafanya wiring. Kwa hiyo hii fursa sisi tunaitaka, kwa hiyo tumeifurahia sana. Asanteni, asanteni serikali kwa ajili hili.